Na kuna majukwaa makubwa tu, msanii anapiga show kwenye ukumbi mzuri tu, mataa yanawaka hivi. Wewe uje kufika unaambia chaka tu chaka.
Dudu Baya, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefanya chaka tu chaka.
Mimi show popote napiga ili mradi nimelipwa hela.
Ili mradi
Nimelipwa hela.
hujaiba.
Sijaiba. Popote.
Umepata kwa jasho lako.
Yes. Popote pale. Ili mradi tu mziki uwe mkubwa, kwa sababu mwanamuziki anapoimba mziki unatakiwa uwe mkubwa. Ukumbi uwe na hadhi. Show inafanyika. Mimi siangalii ni eneo gani. Sasa kama mpaka inajengwa airport pale, maana yake si hadi kuna wapanda ndege.
Wapo.
Na ndio maana ndege ikaweka ruti, ndege inaenda pale. Musoma huko wapi huko kuna mpaka airport zipo, watu wanasafiri wanaenda. Alafu unasema mtu yuko Nyamongo chaka tu chaka. Wakati kule Nyamongo watu wana hela, watu wa madini North Mara. Ukienda Kakola, Kakola pale ni eneo la migodi, watu wana mishahara yao, mabaa makubwa, watu hawasikitishi, watu wanakula bata. Wakitangaziwa show Konki Master anakuja hapa, watu nyomi. Alafu unasema chaka tu chaka. Ni kwamba hiyo chaka tu chaka ni sawa sawa tu na kusema boda tu boda. Yaani boda tu boda, na natoka hapa Tanzania napita Arusha. Naingia kupiga show wapi? Kenya. Natoka Kenya naenda Kampala Uganda. Natoka Uganda naenda Rwanda. Natoka Rwanda naenda Burundi. Hiyo ndio boda tu boda, yani kwa sababu ni nchi kwa nchi. Ili uvuke kuna boda. Ndio maana napiga tour, napiga show boda tu boda. Hii nao wanaosema kwamba chaka tu chaka maana yake ya humu ndani uvuki boda.
E bwana, naitwa Kobelo, Mluguru wa kwanza kuja Dar es Salaam. Niko hapa naangalia Maks Media. Wewe Mtanzania, uko Matombo, uko wapi, uko kila sehemu, naomba usubscribe account ya Maks Media, ulike na kucomment. Unaposubscribe notification anapoposti jambo lake unakuwa kwanza kulipata. Jamani, wewe wapi mwenzangu na wewe? Mimi Mluguru niko hapa Kobelo naangalia Maks Media. Halo kaa niko mbele.
Tumemwona msanii Mac Voice, msanii ambaye alikuwa kwenye record label ya Rayvanny, Vanny Boy, Chui, akiwa anafanya chaka tu chaka. Inasemekana kwamba hakuna maelewano mazuri na Rayvanny. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje hili? Msanii akiwa anafanya chaka tu chaka, je, amepotea kwenye mtandao wa kiusanii au anajitafuta au amekosa baadhi ya vitu muhimu ambavyo msanii anatakiwa kuwa navyo?
Wasanii ambao unajua Watanzania wengi na hasa vyombo vya habari, kuna watangazaji kwenye vyombo vya habari unakuta hata hana maadili ya utangazaji wa habari. Ni mtu tukachukuliwa kwa sababu ana sauti ya utangazaji, ushanielewa. Ndio maana kuna kipindi waziri wa habari kipindi hicho haijatenganishwa, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, alikuwa mzee wangu Mwakyembe. Alivyoteuliwa kuwa waziri wa habari, sawa, tena nafikiri ilikuwa kipindi cha Magufuli kama sikosei, aliwataiti wote watangazaji ambao wako kwenye vyombo vya habari hawana vyeti, kwamba mfanye kazi lakini nachotaka msome ili uwe na cheti, kuliko uje wewe uchukue nafasi ya yule mtu aliyesomea uandishi wa habari.
Ambao wana vyeti.
Mzazi amegharamikia mtoto wake kwa mwandishi wa habari, lakini hapati kazi kwa sababu yako wewe ambaye huna hata cheti. Mwakyembe aliwapuruni sana kwa hicho kitu. Kuna baadhi wakaanza kuanza kusoma. So unapokuta una jamii ya hivyo haina uelewa, mtu akisikia chaka tu chaka au boda tu boda, unamaanisha nini? Unaanza kutangaza kwenye chombo cha habari fulani anapiga show chaka tu chaka, yani kwamba kaishiwa au kachoka kimziki. Huna akili. Alafu unakuta huyo mtangazaji hata map au ramani ya nchi halijui vizuri. Mimi ramani ya nchi yote kila kona napajua vizuri, nimetembea.
Kwa sababu umetembea
Sasa huyo mtangazaji labda ametokea Mbeya kaja hapa Dar es Salaam, anaishi hapa Dar es Salaam, radio fulani hata kama hapajui, Tarime hapajui, ushanielewa, Muleba hapajui. Alafu namwambia mtu anapiga. Mimi nishasikia hata wanamcheka Rich Mavoko, walimshambulia sana Rich Mavoko, ametoka Wasafi, sasa hivi anapiga show za chaka tu chaka vijijini, sijui sasa hivi wanamcheka Mac Voice, si ndio?
vijijini.
Hawana akili kwa yote anayemcheka, kwa sababu niulize tu swali moja, Wewe ni star unaishi hapa Dar es Salaam. Je, unaweza ukaniambia tamasha la mwisho hapa Dar es Salaam lilikuwa tamasha gani? Mimi nafikiri toka 2025 nimeingia, kuna show gani hapa Dar es Salaam?
Haijafanyika.
Wasanii wamelala tu hapa. Alafu unamcheka mtu anatafuta riziki kule, unataka kaibe au unataka auze unga?
Anajitafutia mwenyewe.
Anajitafutia mwenyewe. Kuna mapromota. Kwa nini kule kuwe na mapromota kama biashara ipo? Kwa sababu sehemu ambayo haina biashara ya mziki hawezi kuwepo promota. Haiwezekani kukawepo na ukumbi wa starehe kama hakuna mashabiki wa mziki.
Muziki.
Hivyo unaweza ukaenda hata polini kule ukajenga loji yako, ukajenga ukumbi wa starehe polini, wateja utawatoa wapi?
Haiwezekani.
Kwa hiyo hizo sehemu zote wanazunguka wasanii zina kumbi za starehe tena nyingi. Unakuta ile eneo hata lina kumbi 4. Sasa mpaka watu wamejenga kumbi 4, maana yake kuna biashara.
Umeona kuna biashara. Watu wapenzi wa muziki wao.
Wapenzi wa muziki wapo, ndio maana kuna ukumbi na watu weekend wanajaa.
Burudani
Na kuna majukwaa makubwa tu, msanii anapiga show kwenye ukumbi mzuri tu, mataa yanawaka hivi. Wewe uje kufika unaambiwa chaka tu chaka.
Dudu Baya, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefanya chaka tu chaka.
Mimi show popote napiga ili mradi nimelipwa hela.
Ili mradi
Nimelipwa hela.
hujaiba.
Sijaiba. Popote.
Umepata kwa jasho lako.
Yes. Popote pale. Ili mradi tu mziki uwe mkubwa, kwa sababu mwanamuziki anapoimba mziki unatakiwa uwe mkubwa. Ukumbi uwe na hadhi. Show inafanyika. Mimi siangalii ni eneo gani. Kuna wasanii Uganda wakubwa wanapigaga show mpaka kuna sehemu inaitwa Masaka. Yaani Masaka ni nje kabisa ya Uganda kama unakuja Bukoba huko. Kwa nini wakina Chameleone wanaenda hadi huko Masaka? Kuna masehemu kule Jinja, yani nani jia Kampala ile pale tushenda na kina Bebe kwa kina Chameleone kunaitwa Jinja nafikiri. Katika ukitoka Kampala kuna jiji ile la Jinja. Yaani huko kuna masehemu yani ni ndani ndani kule. Hata mabomu mnaweza mkasikia tu kule yale waasi wako huku mabomu ya melia. Lakini kwa nini wakina Chameleone wakina nani wanaendaga kufanya show kule? Ni ujinga. Tanzania tuna tabia ya kuzungumzia kitu hata ukijui, hujafanya research. Mfano msanii, unaiona ramani ya Mbeya ile, promoter anakuchukua. Mimi kwanza promoter akinichukua hapa kwenda Mbeya, namwambia nataka show hizi.
Tatu, kwa sababu mbele kubwa.
Yes. Kwa hiyo kama Ijumaa tunapiga Mbeya mjini, Jumamosi Tunduma, Jumapili Kyela. Tunatoka Mbeya tunapitia kuna barabara ndio inatokea Sumbawanga. Sumbawanga hamna watu pale.
Wapo.
Mbona Wasafi Festival
Wanaenda.
walienda Sumbawanga? Unatoka Sumbawanga kuna njia tena unapita unakuja yani mpaka njia unakuta huko Mpanda kwa mzee Mzengo Pinda huko Rukwa. Unatokea Sitalike. Sitalike hamna watu kwenye mbuga ya wanyama ile. Na nilipiga show kule, unakuja unatokea Sitalike kama nusu saa huko Mpanda. Unapiga show unatoka Mpanda unapiga show Tabora mjini. Unatoka Tabora mjini unaitafuta Kahama, unaitafuta Geita, unaitafuta wapi. Hizo ndio show. Na kule kuna mashabiki wa kweli kuliko hata hapa Dar es Salaam.
Huko wanachagua chagua.
Yes, kule bwana ni mashabiki wa kweli.
Afu kule kuna watu wana hela eh?
Sasa na kule watu wana hela. Sio wajinga wajinga hapa. Hapa anasubiri hadi bia anunuliwe Dar es Salaam hapa. Sigara anunuliwe. Kule watu
Na nauli yenyewe daladala 500.
sasa kule watu wanafanya kazi. Na ndio maana nikupe research moja. Nimeshakaa na watu kule. Alikuwa ameajiriwa na kampuni hapa. Hata hizi kubwa za simu. Makampuni makubwa unayoona hapa Dar es Salaam. Akahamishiwa kule. Wananiambiaga Dudu Baya, mimi sirudi Dar es Salaam. Yaani kampuni ikiniandikia barua nirudi Dar, sitaki hata kupasikia. Sababu kule kwanza anawekeza nje ya mshahara, unakuta ana kiwanja kikubwa, anajenga hata loji ya kulala wageni, anajenga hata guest. Sio, umeshaelewa vizuri? Watu kule wanatafuta pesa. So blazameni wa Dar es Salaam hapo. So people they don't understand. Mtu unamwambia msanii anapiga chaka tu chaka. Sasa nimekutajia hilo ni chaka tu chaka hilo.
Hilo sio hiyo. Kama kuna watu wamewekeza kiasi hicho.
Ni chaka tu chaka.
Unaenda sehemu yenye madini.
Mpanda pale Mpanda kuna mahoteli makubwa sasa hivi huwezi kuamini, mpaka imebidi ijengwe airport, kuna ruti za ndege kwenda Mpanda. Sasa kama mpaka inajengwa airport pale, maana yake si hadi kuna wapanda ndege.
Wapo.
Na ndio maana ndege ikaweka ruti, ndege inaenda pale. Musoma huko wapi huko kuna mpaka airport zipo, watu wanasafiri wanaenda. Alafu unasema mtu yuko Nyamongo chaka tu chaka, wakati kule Nyamongo watu wana hela, watu wa madini North Mara.
Na kwa hela zinazotoka kwenye madini. Mtu ana jiwe moja anauza.
Sasa ukienda Kakola, Kakola pale ni eneo la migodi, watu wana mishahara yao, mabaa makubwa, watu hawasikitishi, watu wanakula bata. Wakitangaziwa show Konki Master anakuja hapa, watu nyomi. Alafu unasema chaka tu chaka. Alafu umekaa hapa Dar es Salaam unapigwa miti.
Au unakopa kopa.
Unadadia bia za bure.
Kajiongeze huko.
Sasa
Hebu kwa uchache tu Dudu Baya, umeshafanya hizo show mara kadhaa. Tupe faida ya chaka tu chaka kwa
yani nakupa tu hata yani kwamba hiyo chaka tu chaka ni sawa sawa tu na kusema boda tu boda. Yani boda tu boda, na natoka hapa Tanzania napita Arusha. Naingia kupiga show wapi? Kenya. Natoka Kenya naenda Kampala Uganda. Natoka Uganda naenda Rwanda. Natoka Rwanda naenda Burundi. Hiyo ndio boda tu boda, yani kwa sababu ni nchi kwa nchi. Ili uvuke kuna boda. Ndio maana napiga tour, napiga show boda boda. Hii nao wanaosema kwamba chaka tu chaka maana yake ya humu ndani uvuki boda.
Uvuki boda. Okay. Sasa wale ambao wanawakosoa, je, wale wa Tanzania ambao wapo nje ya jiji la Dar es Salaam au wapo nje ya mikoa mikubwa mikubwa hawastahili kuwaona wasanii wao?
Ndio maana nakwambia kuna watangazaji, kuna watu kwenye vyombo vya habari anaweza akakurupua Rich Mavoko anapiga show chaka tu chaka. Ulikuna nakuuliza tu mfano mmoja, toka 2025 nimeingia, kuna show hapa?
Hakuna.
Show mpaka ifike si Wasafi Festival mwezi wa 6, sijui Fiesta mwezi wa 6, sijui yani hapa hakuna biashara ya muziki zaidi ya wasanii kurekodi basi. Hela iko mkoani.
Ndio maana wengine wanajiongeza.
Na maana msanii hapa anaweza akapotea miezi 6, ukula anaingiza tena kule kuna show mpaka Jumatano.
Jumatano
Jumatano, yani una show Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mikoani.
haina weekend.
Kwa sababu watu unaiona hii barabara ya kwenda Musoma inapigwa show Jumatano Bunda, au tuanzie Magu mjini. Inapigwa show Jumatano Magu mjini, Alhamisi Bunda, alafu Ijumaa Musoma, Jumamosi Tarime, Jumapili Nyamongo. Huyo msanii hajaingiza hela.
Lazima aingize. Hawezi kukopa kopa.
Unaenda Mtwara, unapiga show Mtwara mjini, unapiga show Lindi, unaenda huku kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kunaitwa wapi kule Ruangwa. Kule Ruangwa kwa Waziri Mkuu kule hamna watu.
Wapo.
Hakuna kumbi za starehe.
Zipo na viwanja vipo.
Na viwanja vipo sasa, si ndio nakwambia ndio hizo sio chaka chuchaka sasa. Kwa hiyo promoter anapokuchukua hapa kwenda mkoa wa Mtwara, maana yake mtapiga Mtwara mjini, mtaenda Lindi, mtatoka Lindi mtaenda wapi? Ruangwa, Jumamosi, Jumapili, Jumapili. Hiyo ndio tunaita chaka tu chaka. Sasa hapo watu wanageuza chaka tu chaka labda vijijini kabisa kwenye mashamba kule ambapo hakuna hata ukumbi. Nani anaenda kupiga kwa sehemu hakuna ukumbi, hakuna muziki.
Walikuwa wanajua labda ni mapolini.
Yaani kuna vijiji hakuna hata starehe, vijiji bado vipo. Lakini msanii utaenda kupiga show kule bila muziki? Kuna sehemu hazina umeme, utaenda kupiga show kule hakuna umeme, hakuna ukumbi.
Huwezi.
Kwa hiyo ndio maana nimekueleza maana kwamba tunaita chaka tu. Kwa maana kina Roma, kina Stamina, hata Roma akiwa hapa Tanzania alikuwa akai hapa. Muda wote wako kule na Stamina Rostam.
Chaka tu chaka.
Kina Kalajeri, yani wasanii anapotea miezi 6. Hapo ukitafuta namba za wasanii unataka interview wewe sasa hivi, atakwambia bwana mimi niko mkoani.
Kama kina Besnaso
Yes, kina 20%. Wewe unamuona hapa Dar es Salaam asikiki, lakini kule kila weekend anaingiza hela.
anaingiza hela.
Mtu anachukuliwa labda Geita, akitoka Geita anaingia Muleba. Muleba ni chaka tu chaka pale.
Hapana. Mjini kabisa.
Kuna maukumbi Muleba, hata hapo ukumbi haupo. Akitoka hapa anaingia Bukoba, kuna maukumbi hapa hapo. Akitoka hapa anaingia Kiaka, anaingia Karagwe, Karagwe anaingia Ngara. Kule watu ni wafanya biashara wakubwa, wako Karagwe, wako Ngara huko. Kumbi za maana ndio hizo, mtu anatoka hapa anapiga hapa anapiga hapa.
Dudu Baya, mbona unaongea kwa jazba sana?
Bado unajua mimi sipendagi vitu vya kipumbavu. Yaani unazungumza kitu, hata kuna waandishi wa habari kabisa anaweza akamwandika msanii. Msanii fulani baada ya kutoka Wasafi amechoka, anapiga chaka tu chaka. Unayajua haya yanayoongea. Unataka akae Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam unakuta amepanga, analipa kodi. Akikaa hapa Dar es Salaam unaweza ukakaa miezi 6 hakuna show hapa. Je, kodi ya nyumba, ana mke, ana watoto.
Haipo.
Kuna nani mdogo wangu nani kanisumbua sana kwenye simu, wananiambia Njombe wananitaka nani. Alikuwaga Tip Top Connection, aliimbaga nyimbo ya gerezani hivi.
Kwa tip top.
Connection waliimbaga sana na Tunda Man, nyimbo wana sauti fulani za kulialia. Spark amekaa Mbeya toka sikukuu ya toka Christmas, mwaka mpya, Valentine's Day, siku ya wapendanao iliyopita, zote yuko kule anapiga show. Kwa hiyo Mbeya yote kaizunguka, kaenda mkoa wa Njombe wote ule. Sasa ndo mapromoter akamwambia tunamtaka nani? Konki Master, kwa sababu mimi Njombe sijawahi kufika hata so.
Kule kuna hela kule.
Yes, nafikiri unajua vizuri.
Kuna hela za viazi.
So Spark akanipigia, bro, bwana kuna jamaa wanakutaka huko, mimi niko nao. Ndio pale pale Spark nikamwambia Njombe sijai kufika, ila mimi bei yangu ni hii na hii na hii. Nikawauliza usafiri, wakasema kuna basi lenye choo kila kitu.
Zipo.
Nikaambia mimi sijali kwa sababu hizo ndege mimi nishapanda sana. Kwa basi kama lina choo fresh AC na nini, mimi nakuja. Lakini tulipokuja kushindana wale mapromoter wakiwa na Spark kule, mimi niliwaambia nikija Njombe nataka show hizi
Tatu.
kwa maana ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, siwezi kutoka Dar mpaka Njombe kwa show hii. Wakadiscuss, wakaungana mapromota watatu, yaani wa eneo la Njombe mjini na wa sehemu nyingine na wa sehemu nyingine, ili wakusanye hela pamoja wanitumie, alafu ndio naende kwamba nikimaliza kwa huyu naenda kwa huyu, nikitoka kwa huyu namaliza kwa huyu, alafu then narudi wapi? Narudi Dar es Salaam. Kwa hiyo huyu anaitwa Dizo, huyo promoter anaitwa Dizo, nakumbuka. Ndio akaniambia bro, hao wenzangu wamekosa hiyo hela unayoitaka kwa sababu bajeti yao kiasi fulani. Nikamwambia siwezi. Ndio maana nikashindwa hizo sikukuu kwenda. Wakaja wakanitaka Valentine's Day hii mwezi wa pili, siku ya wapendanao tarehe 14. Lakini bado tena tukashindana show ni, ndio maana sijaenda.
Moja.
Shana uzuri.
Njombe palefu pale, kubwa kabisa.
Njombe ni town, ndio maana ni mkoa wa Njombe.
Okay.
Shana kuna Songwe, mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ukienda kule unaingiza hela tu. Unaingiza hela tu. Hapa Dar es Salaam unadaiwa kodi ya nyumba, una watoto wanasoma, wanahitaji mavazi, wanahitaji matibabu. Alafu unamwambia msanii eti akae hapa. Akae miezi 6 bila show, una akili vizuri wewe? Alafu wewe ni mwandishi wa habari, uko kwenye chombo cha habari, unaponda msanii eti chaka tu chaka. Rich Mavoko ametoka Wasafi amechoka. Tanzania they are very stupid kwa sababu anaweza akamwongelea Rich Mavoko amechoka wakati huyo mwandishi wa habari amechoka kama mbwa wa kafara. Yaani inamshida huyo mwandishi wa habari au huyo mtangazaji, maisha yake amechoka.
Hata kulipa kodi mwenyewe inamshinda.
Ana umaarufu tu kwa sababu yuko kwenye TV na radio. We know them. We know them. Hawana kitu wao watangazaji hawa. Hawana kitu waandishi wa habari kibao, ili mradi tu ana kamera. Alafu anaanza kuandika Dudu Baya amefulia. Wewe, mimi na wewe tunalingana.
Hatulingani. Hapa penyewe hatulingani.
Ushaelewa? Kwa hiyo Tanzania they are very stupid. Tena you need to change. Usipende kuongelea maisha ya msanii kwa sababu unataka viewers. Ni dhambi. Ni Ni dhambi kusema yule amechoka wakati wewe mwenyewe unaishi kimagumashi.
Umfikia hata robo.
Umfikia hata robo, kisa tu unakaa kamera, unakaa kompyuta, unaanza kumchafua mtu ili upate viewers. Think twice babu. Talk your life. Fight for your life. Sparky ametoka na Sparky ana mke na watoto, hadi nikaongea na nikamwambia bro, nimesharudi, yuko hapa. Sababu mtoto yes, ameshakusanya yuko hapa na anajiandaa kusafiri tena.
Nishazikusanya.
Na akaniambia bro, nafanya mpango tutasafiri yote. Sababu kule wanakutaka sana. Sasa kule Njombe na Mbeya tunachoshindana, mimi ninachotaka show tatu. Kwa mfano unanichukua kwenda mkoa wa Mara, nataka show Ijumaa labda Musoma mjini, Jumamosi Tarime, Jumapili Nyamongo. Huo mkoa tunamaliza. Tunaelekea mkoa mwingine labda Kagera, Muleba, Bukoba mjini, Kiaka, tunamaliza. Tunaenda Tabora, Mpanda, Tabora mjini. Kuna eneo jingine Sikonge, hivyo.
Zote ni tatu tatu.
Tatu tatu ndio ninachotaka mimi.
Tatu tatu.
Yes. Konki tatu.
Hiyo ndio desturi yako hiyo.
Ishara. Yes. Sana kwa hiyo natakiwa sana Njombe si kufika, lakini nawaambia jipangeni next time.
Okay.
Yeah man. Kwa hiyo nakerwa na wasanii kwa sababu inapozungumza sio tu waandishi wa habari wa sasa hivi. Kuna waandishi wa habari sasa hivi ni watu wazima, walikuwa magazeti ya udaku haya. Anakurupuka tu kwenye gazeti front page, Dudu Baya amefulia, Mr Nice amefulia. Wewe na Mr Nice na gazeti lako hilo na nini? Huyo bosi wako kwa mwezi anakulipa shilingi ngapi? Na unakuta kwenye gazeti hilo ulipi mshahara, unafanya day work. Wangapi tunaona kwenye ma TV ma radio hawana mkataba wa mshahara, wanageuka viposho tu,
Au unajitolea.
wao wanajitolea, lakini anaandika Mr Nice amefulia ili gazeti liuzike. Je, wewe na Mr Nice? Mr Nice ametoka Kongo juzi. Tulikuwa Kongo. Je, ameingiza shilingi ngapi? Je, wewe kwenye gazeti lako ile unalofanya kazi bosi wako kakupa shilingi ngapi? Wewe na akili.
Vibaya wewe.
Tanzania inabidi ibadilike sana, hasa kwa watu wa vyombo vya habari hao. Badilika, usimwongelee mtu wakati ya kwako ni mazito, ya kwako ni magumu. Mimi nakuwa na kero sana ninapoona mtu anamwataki msanii mwenzangu, na kero sana, nachafuka sana. Wewe umetoka zako sijui labda sijui Morogoro, uko hapa kwenye gazeti fulani, uko kwenye TV fulani, hata uko Mpanda hujui Mpanda ya sasa hivi. Mimi Mpanda ile ya zamani naijua, na mpaka sasa hivi, yani Mpanda sasa hivi kuna mahoteli acha, kuna maukumbi hapa Dar es Salaam hakuna. Yani hiyo kitambaa cheupe ya Sinza hiyo, wanaocheza disco hapo Sinza, kuna masehemu Mpanda kitambaa cheupe haingii hata nusu. Mimi ndo nakwambia. Very classic, yani watu wanakula bata, watu wanaangalia mpira kama ni wa Simba Yanga, TV zimekaa, yani very classic sport bar Mpanda huko, yani unaangalia mpira una enjoy kila kitu classic, unajua kama ni sofa, kama ni viti, counter ya hatari kutoka kona ile mpaka kona ile, au counter ziko tatu zote classic, wahudumu classic. Halafu unakuja kusema msanii fulani yuko Mpanda anapiga chaka chuchaka, unataka aimbe Mwanza. Sasa hivi kwanza nikupe kitu kimoja kingine. Mwanza yenyewe imekuwa jiji, show sasa hivi hamna.
Kwa jiji.
Na ndio maana hata Wasafi wameenda Wasafi Festival Mwanza wamekula za uso, watu hawana time na show. Fiesta yenyewe mikoa kibao imefanyika mwaka jana, Fiesta hakuna, hatujui mwaka huu, kwa sababu mikoa yote waliozoea kwenda mikubwa haitaki, watu wako busy na maisha.
Hivi ukiwa jiji utakiwa kufanya mambo kama hayo yafanyike.
Yani watu walishachoka vitu kama hivyo. Na ndio maana unaona hata hapa Dar es Salaam watu wanakunywa kwenye liquor store. Yani kwenye vibaa hivi vidogo vidogo, hawaendi tena masehemu makubwa. Yani dunia imechange babu. Yani watu wako tayari tu wakae sehemu kwenye ka grocery, wanaweka flash yao, wanaweka bluetooth, wanakula ngoma mpaka saa 9 usiku.
Wanarudi mahoo.
Kila mtu anasambaa. Sio mambo ya madisco tena, ujenge disco hapa la kiingilio 10,000 utacheza na mkeo.